Saba. Hawa wadada wanachezeaga wapi? Hebu tuwazunguke kidogo. Haleluya. Hawa wadada wanachezeaga wapi? Nyie msizunguke, mnakaa hapa mnacheza. Tena hawa wadada wanachezeaga wapi? Wamevaa sare, wanachezeaga wapi? Wamependeza, wanachezeaga wapi? Hawa wadada wanachezeaga wapi? Cheza tuone. Cheza tuone. Cheza tuone. Cheza tuone. Cheza tuone. Cheza tuone. Wewe kaka, anachezeaga wapi? Wewe kaka, anachezeaga wapi?
Naomba kupokea majina ya kwaya.
Alright. Karibu MC wetu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona bado wanaweka mitambo sawa, kwa sababu tunakimbizana na muda sasa. Kwa sababu Martha, unaweza kuliunga? Unaweza kuliunga? Weka mitambo sawa. Sinai, yes. Kwaya maalum kwanza, kwaya maalum, kwaya maalum. Chap chap chap, kwaya maalum. Au bado? Bado mnaweka sawa eh? Yes. Kabisa. Yes. Weka makofi kwa ajili yao. Tunaweza kupiga vigelegele. Yes. Sinai kwaya. Wakiwa Sayuni Temple. Unaweza wewe? Yes. Yes.
Anatupenda hivi hivi tulivyo, hachagui dini, rangi wala kabila. Weka makofi kwa Bwana hapo.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Wangapi wanaamini Yesu anawapenda? Wakati huo baba yangu Pastor Barnabas anapita hapa mbele kwa ajili ya wimbo mmoja.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Umeipata hiyo? Umeipata hiyo? Yes. Yes. Vijana mko wapi? Vijana mko wapi? Vijana mko wapi? Vijana mko wapi? Mbona mnashangaa? Ah, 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 ah.
Nifungue macho nione, aliye wangu nichague.
Yes. Ehe.
Macho yanaona wazuri wengi sana, hata nashindwa kuchagua.
Ehe.
Wengine huonyesha uzuri wa sura, wengine huonyesha maumbile mazuri, wengine huonyesha heshima na utii Mungu, hata nashindwa kuchagua. Yesu uonaye moyo wa ndani, wewe usiyeangalia umbo la nje, nifungue macho nichague, nitakayeishi naye kwa raha na shida. Nifungue macho nione, aliye wangu nichague, mke wangu awe na hekima, ajue kunilinda mume wake.
Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Nifungue macho nione, aliye wangu nichague, mke wangu awe na utii, ajue kunitii mume wake.
Ehe.
Nifungue macho nione, aliye wangu nichague, mke wangu awe na upendo, apende ndugu zangu na ndugu zake.
Yes.
Nifungue macho nione, aliye wangu nichague, mke wangu awe mvumilivu wa kuvumilia shida na raha. Nifungue macho nione, aliye wangu nichague, mke wangu awe na hekima, ajue kunilinda mume wake. Nifungue macho nione, aliye wangu nichague, mke wangu awe na utii, ajue kunitii mume wake. Nifungue macho nione, aliye wangu nichague, mke wangu awe na upendo, apende ndugu zangu na ndugu zake. Nifungue macho nione, aliye wangu nichague, mke wangu awe mvumilivu wa kuvumilia shida na raha. Fungue macho waone kina baba waliokwisha oa, waache kufuata tamaa ya mwili na kutelekeza familia zao. Wafungue macho waone kina mama walioolewa, waache kufuata tamaa ya pesa na kuwakimbia waume zao. Wafungue macho waone kina baba waliokwisha oa, waache kufuata tamaa ya mwili na kutelekeza familia zao. Wafungue macho waone kina mama walioolewa, waache kufuata tamaa ya pesa na kuwakimbia waume zao. Wafungue macho waone, wafungue macho ya kiroho, macho ya mwili huu, macho ya mwili yanawadanganya. Wafungue macho waone, wafungue macho ya kiroho, macho ya mwili huu, macho ya mwili yanawadanganya. Wafungue macho waone, wafungue macho ya kiroho, macho ya mwili huu, macho ya mwili yanawadanganya.
Vigelegele kwa Yesu. Yes. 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 Ehe. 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 Sijaona vijana. Sijaona vijana. Sijaona vijana. Ah, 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 ah.
Kwa macho ya mwili wengine wamenaswa, hata kujinasua hawawezi. Yesu wa huruma wafungue macho, wajinasue na mitego ya Mungu. Kwa macho ya mwili wengine wamenaswa, hata kujinasua hawawezi. Yesu wa huruma wafungue macho, wajinasue na mitego ya Mungu. Kwa macho ya mwili wengine wamenaswa, hata kujinasua hawawezi. Yesu wa huruma wafungue macho, wajinasue na mitego ya Mungu. Kwa macho ya mwili wengine wamenaswa, hata kujinasua hawawezi. Yesu
Tena. Yeah. Shangilia Bwana Yesu tena. Haleluya.
Magomeni Kilosa.
Yes.
Aha. Yes. Yes. Aha. Shangilia kwa ajili yao. Ah. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Safi kabisa. Ah. Yes. Aha. Mbona ile gita linapopigwa wewe? Ehe. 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 Wewe ungeweza wewe. Wewe ungeweza. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili yao. Safi kabisa. Safi kabisa. Ah. Nyumbani. Makofi kwa ajili yake. Ehe. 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 Yes. Yes. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili yao. Au
Hauna kitu, daktari anakuambia hauna kitu, lakini unasikia tumbo. Unaenda kwa Kalimanzila, anakuambia yule pale wa jirani yako alikufanyia moja mbili tatu, yule pale wa jirani yako alikwambia hivi na hivi, alikutendea mambo haya, wakati jirani yako hata hajafanya. Baba yako unamkamata mama yako unawatenga. Mimi sitaki kukaa nao. Nataka nikwambie, ukiwa na Bwana Yesu.
Ukiwa na Bwana Yesu hakuna mchawi atakutesa. Nataka nikwambie jioni ya leo, wewe uliyewekewa kitu tumboni, wewe uliyefungwa na magonjwa, wewe uliyeondolewa uzazi, wewe uliyewekewa kansa isiyokuwa ya kupona, wewe uliyewekewa magonjwa yasiyokuwa ya kupona, leo Yesu anataka kutoe, leo Yesu anataka kuchomoe kwenye matatizo uliyo nayo, kwenye shida ulizo nazo, kwenye matatizo uliyo nayo. Yesu anaokoa, Yesu anakuokoa, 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 Yesu anakuokoa. Yeah! Nimekuja.
Amen.
Kuna magonjwa umewekewa, kuna magonjwa umewekewa, kuna magonjwa umewekewa, kuna uwete umewekewa. Nataka nikupe shuhuda moja, hapo ndipo nitaenda kusoma neno la Mungu. Kuna mwanafunzi mmoja toka darasa la 3 mpaka darasa la 5 alilogwa akiwa darasa la 3. Wakamchukua hao wachawi wakampeleka mlimani, wakaenda kumtumikisha. Wakati akiwa mlimani, huko ndiko kuna makao ya wachawi, anatumika. Wakati ukiwa nyumbani unamwona mtoto yupo anaenda shuleni, anafanya vizuri, lakini bado anatumika mlimani. Sasa siku moja tukapeleka injili mahali hapo, tukapeleka injili mahali hapo, akawa mtoto huyo miaka hiyo 5 ikifika mwezi unatoka, anakuwa anaanguka kifafa, anakuwa anaanguka kifafa. Kama ambavyo leo una kifafa, inawezekana ni kifafa cha kurogwa, inawezekana kifafa cha wachawi, wamekuwekea kifafa eti waone kama wewe ni mgonjwa. Inawezekana madaktari wanakuambia uko sawa kabisa, lakini wamekuwekea ugonjwa usiopona. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Sasa nikwambie, huyo mtoto amekaa muda mrefu, miaka 5, wazazi wake wamepeleka kwa mganga mpaka wamemaliza ng'ombe, mpaka wamemaliza mali, kama ambavyo wewe umetumia gharama nyingi kutafuta uhai, kama ambavyo umetumia gharama nyingi kutafuta huo ukombozi, lakini tulikuja tukamfungua huyo mtoto, wala haikihitaji gharama, haikuhitajika gharama yoyote. Nataka nikwambie kwamba Yesu alituokoa bure na sisi tutakufungua bure kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali ulipo unaweza ukawa na dini yako nzuri sana. Mahali ulipo unaweza ukawa na sali kila siku sana. Mahali ulipo unaweza ukajua maandiko yote, lakini ukombozi kwako hujatokea. Nataka nikwambie, shika kwanza Bwana Yesu kuwa yeye ni mwamba imara, aokoa, abariki, aponya, anaokoa kutoka kwenye kifungo cha wachawi.
Yes.
Mwenyewe aliamini.
Yes.
Oh, glory.
Hallelujah.
Huyo Simoni huyo aliyekuwa anaogopeka, yani ukikapisha maeneo yake, akikwambia kubwa anajua, lakini wewe hata ujulikani mtaani. Eti na unasumbua. Unaloga hadi watoto wako. Yeah, una akili wewe? Hakuna akili kabisa. Unaloga watoto wako, unatoa watoto wako kafara, eti kwamba wewe eti ni mchawi, hata ujulikani. Hebu njoo kwa Yesu salende, njoo kwa Yesu katika jioni ya leo, umpe maisha yake, umpe maisha yake, anza kumtumikia Bwana. Acha kuloga, acha kuloga, acha kuloga, acha kuloga. Walikuwepo wachawi wakubwa kuliko wewe, walikuwepo. Nakuhurumia sana mama, nakuhurumia sana baba, nakuhurumia sana kaka, nakuhurumia sana dada, ya kwamba umemaliza pesa zako unatafuta eti mganga akupe mtoto.
Jamaa.
Yesu anataka watu hao. Yesu anataka kumtumikia, akupe na uzima wa milele, akupe na uzima wa milele. Yeye Mapepo yatakimbia, yatafuta mkia, wala hawatakuwepo. Nataka nikwambie jioni ya leo, ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu nimekupokea, kuja kukaa kwake, maana tukikuombea wachawi watarudi tena jioni, watakuloga zaidi, watakuloga zaidi, watakuloga zaidi. Lakini ukiwa na mwanaume amekaa ndani yako, atawazuia, atawapata, atawazuia, atawaambia huyu alishakuwa mtoto wangu, huyu alishakuwa mtoto wangu, huyu alishakuwa mtoto wangu mimi. Acha wewe shetani usiwe na mamlaka juu ya huyu mtoto. Biblia inasema katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 inasema akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako, magonjwa yako yote.
Oh yes.
Wewe unamchambulia Bwana Yesu, anasema akikusamehe, akikusamehe dhambi zako, uovu wako, ukikubali uovu wako ukaupeleka kwa Bwana Yesu, ya kwamba nilikuwa na loga sasa siloge, nilikuwa na loga sasa siloge, kama ambavyo Simoni alivyokutana na nguvu ya Bwana Yesu kwa mwanaume Filipo anayehubiri Injili, anayehubiri Injili. Haijalishi umefungwa kwenye makaburi, nakwambia mtoto yule aliyekuwa amefungwa mlimani kuanzia darasa la 3 anaenda mlimani, anaenda darasani, kumbe tukawauliza, kwani nyumbani alikuwepo nani sasa aliyekuwa anaugua kila mwezi kama alikuwa amemtoa? Akasema tulikuwa tumewachia kivuli, yani tumeacha mnyama anaitwa fisi. Mshiko mzito, kumbe umebadilishiwa mtoto, umewekewa mbwa, umewekewa kakuku kana kutesa, unasema nisingekuzaa. Mtoto chako atashughulika na biashara yako, atashughulika na uzao wako, atashughulika na kupa upako. Wewe Bwana Yesu ndiye upako, ukae naye, wala sio kwenda kwa mchungaji, wala sio ukae kwa mchungaji, wala usikilize mafuta, wala upewe chumvi wakati chumvi unakula kwenye mboga, unataka tena chumvi. Yesu ni mtamu Bwana anasema onjeni muone kama Yesu ni Bwana, kama Yesu ni Bwana, onja uone. Yesu ni mtamu, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Nimekuletea Yesu, nimekuletea Yesu, Yesu anakutoa huko. Leo sema nenda,
Nenda.
Kuna kazi ya kumwamini tu. Wewe kazi yako ni kumwamini, ni bure. Hakuna sadaka. Ni kusema Yesu kwa mtumishi wa Bwana amesema habari njema ya kwamba nimpe Bwana Yesu maisha yangu yote. Wanafunzi wote unasoma sekondari, shule ya msingi, ina mzigo sana wa kuomba na wanafunzi waje wakimbie tu mbele hapa, na kama wanafunzi tu tena mwanafunzi wa sekondari sio wa Yesu. Vita ambayo mnapitia, najua mawindo mnayopitia, lakini kama kati yenu hapa kuna mtu hajamwamini Yesu, nataka jioni ya leo nikuunganisha na Bwana Yesu awe rafiki yako anayekutunza, anakusaidia kwenye masomo yako. Hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Wachawi waliokuloga hawatakuloga tena. Yesu akiingia ndani yako, hata mimi nimeokoka darasa la 6, ndio muamini Bwana Yesu. Nilipomwamini Bwana Yesu, kila siku namba moja, kila siku namba moja. Nataka nikwambie na wewe, ukimwamini Bwana Yesu leo, kila siku ni namba moja. Kama kuna mchawi, kama kuna mchawi aliyeshika maisha ya mtoto huyu hapa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu yako Mungu katika jina la Yesu.
Haya, haya, ninaamurisha nguvu za kichawi, ninaamurisha nguvu za kichawi, anza kutoka, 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 anza kutoka.
Katika jina la Yesu. Bwana Mungu, vifungo vya shetani, vifungo vya mapepo vikashindwe kwa jina la Yesu, vikafunguke katika jina la Yesu.
Maana sioni maana ya kukulazimisha.
Wakati nataka niombe na ambaye anataka kumpa Bwana Yesu maisha yake, amechoka na maisha.
Na Mungu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inatutakasa. Inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa.
Wachawi wenyewe wanajua Simoni Petro kabisa.
Ndio.
Watu hawa mikononi mwako katika jina la Yesu wa Nazareti, kitabu hicho onekana Bwana, maana wewe unastahili.
Kwa jina la Yesu. Mungu unaweza, achilia Bwana nguvu yako juu ya watoto hawa.
Onekana wewe unatenda.
Yesu,
Achilia kuwahudumia, kuwaponya.
ukawafungue katika vifungo mbalimbali ambao shetani aliwafunga. Tunaenda kuwafungua kwa jina la Yesu, tunaenda kuwaweka huru kwa jina
Kwa jina la Yesu, na kupiga na kupiga na kupiga na kupiga, achia, achia, kamba zote, kamba zote, kamba zote, kamba zote, ninazikata, nazikata, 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 nakata kamba zote, out, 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 out. Dhambi zako umesamehewa, dhambi zako umesamehewa, dhambi zako umesamehewa, dhambi zako. Yesu amekuokoa, Yesu amekutenga na magonjwa yote. Amelaka kitakachotesa tumbo lako na hiyo mimba, na hiyo mimba, na hiyo mimba, natangazia majira, naitangazia.
Onekana kwa watoto wako, onekana Israeli, onekana Mungu, onekana Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, tukusaidie Mungu,
Umemkomboa kwenye makamba ya mchawi, umemkomboa kwenye makamba ya mchawi, kwenye mashimo ya uharibifu, kwenye mashimo ya uharibifu. Out, out, haraka, kila kifungo, kila kifungo.
katika jina la Yesu, jina la Yesu,
Yes.
katika jina la Yesu, wewe
Nayaweza,
Yesu anatupenda,
nayaweza mambo yote kwa neema.
Yesu anatupenda, Yesu anatupenda, Yesu anatupenda sana, Yesu anatupenda sana, Yesu anatupenda sana.
Nayaweza, nayaweza,
Ameokoa maisha yetu, ameokoa maisha yetu.
nayaweza
Oh, santa kareba rika labarabosoko riakarabasika riapakarabasi
mambo yote kwa neema.
Jina la Yesu, wagonjwa
inariabakoto riapakarabosika. Asante Yesu. Oh, santa, oh, santa, oh, santa, oh, santa.
kwa jina la Yesu utaendelea Bwana katika asante Mungu, asante Jehova.
Asante Yesu, asante Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Mungu akubariki sana ambaye umeokoka, umeamua kuchagua maisha yako kumkabidhi Yesu. Nikwambie habari hizi ni za uhakika, wala hutajuta wala hutahangaika. Nataka wote tuje tuahirishe sasa mkutano wetu kwa maombi kabisa, nikuombee utembee na amani ya Bwana.
Kupigwa kwake mijaradi msalabani,
Utakaposhuka hapa, nataka wote tuje tumshukuru Mungu. Yes. Wale ambao tuko sogeeni hapa, nataka tumshukuru Mungu.
kuchomwa kwake mkuki ubavuni,
Mungu akulinde. Nimewatangazia vita na wachawi, umetoka hapa na nguvu za Mungu, wala hawatakutesa.
kuvikwa kwake taji ya miiba kichwani Yesu.
Oh, sana
Kupigwa kwake mijaradi msalabani.
Kuabudu.
Ni mama asikubali kung'ang'ana na ile shida na changamoto alionayo. Mwambie aje, Yesu atamfungua mahali hapa. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Siku ya kesho tutaendelea kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 12. Mungu awatunze, Mungu awalinde, Mungu awatangulie. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Aliposema Eloi, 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 lama sabakitani, sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona sasa Mungu wangu umeniacha? Akainama Yesu, akakata roho, akazikwa Yesu, akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka, na siku ya tatu Yesu akafufuka. Pale Yesu aliposema Eloi, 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 lama sabakitani, sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona sasa Mungu wangu umeniacha? Akainama Yesu, akakata roho, akazikwa Yesu, akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka, na siku ya tatu Yesu akafufuka. Ushindi wa Yesu ni nguvu yangu imara,